Idi Bahati Kipagwile chanja mpira maridadi kweli kweli. Salum Abdallah Chuku imenyunyizwa ndani kucheza uzuri sana bado. Oh, mapema Ali Salum Kipemba anawaambia vijana wa Kino Boys, acheni utani, msilete masihara hapa. Mimi ndio Salum Ali Salim Kipemba, nyota wa zamani wa Pamba ya kule Mwanza. Anausukumiza tu ule mpira kwenye kamba, tap-in ya viwango. Alifunga katika mchezo uliopita dhidi ya Yanga, ilikuwa bao la mapema, na leo tena anafunga katika mchezo dhidi ya KMC. Ali Salum Kipemba. Nurdin Balora ulimtoka mpira ule, Ali Kipemba Salim akaweka mpira kwenye kamba. Aligundua kabisa kwamba vijana walikuwa wanavamia ghala la silaha. Nyota wa zamani wa Polisi Darueshi Saliboko anaweka mali ndani ile, sasa wanakuja Polisi, lakini anakataa uzuri kweli kweli. Nilikwambia miongoni mwa kwenye kamba ule mpira mawe ni kufumba na kufumbua. Kino Boys wanaandika bao la kusawazisha. Aliyepiga bao ni nyota wa zamani wa Polisi Tanzania Emmanuel Mvuyekure, aliweka mali ile ikatambarizwa tena utamu kweli kweli. Mlinda mlango alichokuwa anakifanya ni tofauti na namna ambavyo alitaraji. Bao limekwenda kufungwa na Mateo Anton Simon. Mateo Anton Simon aliokota dodo chini ya mbuyu. Blanchard Gaboziza, zamani Aigle Noir ya kule Burundi, amewekwa chini. Mchezaji mpya Polisi Tanzania ni alikuwa na chanja mbuga. Blanchard Gaboziza. Kipemba anasogea, Ali anabakia Rajabu Athuman, jaza mpira mrefu ndani, kona. Aliupaka mafuta tadi wa hali ya juu kweli kweli, likivuka ukuta likalenga usawa wa lango. Balora Nurdin anaupaka mafuta, mpira unakwenda nje, unakuwa ni mpira wa kona. Kuna mazonge mazonge pale. Idi Kipagwile jaza kona ndani kule, inachezwa na kichwa tena, namna gani! Limefungwa bao la pili na Polisi Tanzania. Vijana wa jeshi la polisi wanawapigisha goride hapa kama si kwata. Bao ambalo limefungwa baada ya mpira wa kichwa kutengwa tena, ule unamkuta nyota wa zamani. Fungwa bao zuri kweli kweli, Chilo Mkama, nyota wa zamani wa Geita Gold. Yes, metupo upande wa pili, George William Makanga. George na mpira, Willie weka cross ya chini chini ndani, mwamuzi amefunika maguu 12. Alikwenda akaukosa mpira. Chilo Mkama anamwambia tulia, cheza mpira, na anakwenda kuadhibiwa na kadi ya njano mlinda mlango wa Polisi Tanzania. Ni hapa ndipo ambapo Sostenes Aida alishindwa kuondoa ule mpira, kaja akaugusa mpira nyota wa zamani wa Polisi Tanzania ambaye ni Darueshi Saliboko. Naam, mlinda mlango akajikuta hatiani. Mateo Anton Simon yuko nyuma ya mpira, mlinda mlango anamwambia Mateo Anton Simon, 1 2 3, Simon kwenye kamba. Kino Boys wanafunga bao la kusawazisha hapa 2-2, na anafunga pia bao la pili. Mkwaju wa penalty mzuri kweli kweli. Kevin Indengerezi aliuona ule mpira, lakini kasi ya mpira ilikuwa kubwa kweli kweli, akashindwa kuifuata moja kwa moja na kuutoa. Hatimaye anapata bao la pili.